Wa dharura wa kina mama wajawazito, wakina mama waliojifungua na watoto wachanga. Mradi mfumo unaitwa Mama. Kwa hiyo nimekuja hapa mbele zenu kuwapa taarifa nzuri kabisa ambayo ni nzuri. Mfumo wetu ulianza mwaka jana tarehe 21 mwezi wa kwanza ulizinduliwa hapa na takriban sasa tuna miezi 18. Mfumo huu ni mfumo ambao unahusika na usafirishaji wa dharura kwa kina mama wajawazito, akina mama waliojifungua ndani ya siku 42 na watoto wachanga chini ya siku 28. Mfumo huu unaratibiwa rasmi na mkoa wetu, lakini kwa mikoa yote ya Tanzania. Lakini kwa mkoa wetu tunaratibu, ambapo uratibu wake uko katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Na mpaka hivi ninavyoongea leo tayari wakina mama 1606 wameshasafirishwa kupitia huu mfumo na watoto 506 tayari wamesharatibiwa kwenye huu mfumo. Sasa nimekuja kwenu kusema hivi, mfumo huu ulikuwa unamsafirisha mama ambaye amepata dharura kuanzia katika kituo cha afya cha ngazi ya chini kwenda kituo kikubwa. Lakini sasa hivi mfumo umeshuka kidogo, unaanzia kuanzia kwenye jamii. Yaani mama anapopata changamoto akiwa nyumbani, basi anapiga namba 115. Akipiga namba 115, basi wale wanaoratibu mawasiliano wanapokea zile simu, wanamtafutia yule mama usafiri. Songwe hoye! Hii inatupa picha nzuri ya kwamba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, anaukubali mkoa wetu wa Songwe na kwamba ameleta mfumo kwa ajili ya kupunguza ama kuondoa kabisa vifo vya akina mama zinavyotokana na uzazi na watoto wachanga. Hivyo basi, ujumbe utakaoondoka nao hapa mama yote aliye mjamzito ambaye anaonekana na kidokezo cha hatari, aidha mtoto hachezi, aidha maji chupa imevunjika kabla, au amepata uchungu pingamizi, huyo mama atapiga namba 115. Atapokelewa na mtoa huduma, atampa huduma ya usafiri. Asanteni sana. Kama kuna mtu mwenye swali lolote anaweza akaniuliza sasa. Mwanzoni sikujitambulisha vizuri, lakini mimi ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma na pia niko katika kitengo cha uratibu wa uchangiaji damu. Kwa hiyo swali lako liko vizuri sana. Akina mama wenzangu, kama tunavyofahamu, sidhani kama mama anahitaji kufanyiwa operation, ameenda kwenye hospitali na benki za hospitali zina damu, huyo mama akaambiwa hatafanyiwa operation kwa sababu hakuna damu. Hiyo sijawahi ipata. Lakini tunachofahamu ni hivi, tunafahamu kabisa ya kwamba katika mahospitali zetu hakuna formula ya kutengeneza damu. Jana nilikuwa naongea na wanafunzi wa shule ya Idigima, tulienda pale kutoa, wamechangia damu karibu uniti 68. Niliwaambia katika masomo yenu yote hakuna formula ya kutengeneza damu. Tunafahamu mkoa wetu una changamoto kubwa sana ya uchangiaji wa damu. Hasa sasa hivi tukileta tu watu tukawaambia kaeni pale nyuma akina mama mkachangie damu, hakuna hata mmoja atakayechangia. Sasa hivi tumewekeza nguvu kwa wanafunzi wetu wa masekondari kwa sababu watoto ambao wanatakiwa wachangie damu ni miaka 16 kwenda juu, na ukiangalia watoto wako sekondari. Sasa zile damu zinafika mahali watoto wanapokuwa wamefunga shule, ina maana blood bank zetu zote za mahospitali zinakuwa hazina damu. Kwa maana nyingine lazima waingie sasa mitaani kwenda kuomba damu. Kwa hiyo damu zinakuwa ni chache. Sasa nini kinafanyika kwa kipindi hicho? Kwa kipindi hicho wale ambao wameleta mgonjwa kwa ajili ya kujifungua, mgonjwa anapewa damu. Akishapewa damu, akishasaidika, lazima ile damu wale ndugu kama wapo warudishe, wachangie ile damu ili angalau mama mwingine anayekuja kujifungua asikose damu. Otherwise tungekuwa tunamaliza damu zote kwenye blood bank na akina mama ingekuwa ni tishio. Hivyo wale pale ndugu anapoambiwa sasa kachangieni damu, ndugu yenu amepewa damu, inakuwa ni shida. Kwa hiyo naomba sana sana hilo tutalifanyia kazi, labda inawezekana lipo kweli, lakini pia tutapeleka mrejesho sehemu husika. Asanteni sana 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 akina mama kwa kunisikiliza, muda umeisha. Akina mama hoye!